Hiki ni kilimo cha mayai kutoka China, jinsi wanavyolima mayai. Alituonyesha hapa hatua ya kwanza alichokifanya, alichukua bilinganya na kuikata vizuri pamoja na kutoboa yai kwa juu na kuweza kuviunganisha kwa pamoja, ili mradi tu apate yai katika product yake. Alichokifanya baada ya hapo, akaamua kwenda kwenye mchanga na kufukia ili mradi viweze kuota, na baada ya kufukia alimwagilia maji mengi ili aweze kupata mayai kwenye kilimo chake na akafunika. Baada ya siku 20 tunaonyeshwa kwamba mmea ulianza kutanua, ulianza kushamili. Baada ya hapo ikabidi atenganishe kati ya yai na bilinganya na kusafisha ile mizizi ya bilinganya. Baada ya hapo akaamua kwenda kufukia kwenye shimo jingine ambayo alifukia bilinganya kama bilinganya. Baada ya hapo, baada ya kumwagilia maji, ilivyopita siku 30, basi mayai yalikuwa tayari.